Ile statement ambayo Rigathi Gachagua ametoa leo, na katika hiyo statement Rigathi Gachagua ameuliza maswali magumu. Hiyo statement yake yenye ametoa leo, na kama hiyo mambo ambayo Rigathi Gachagua amesema katika statement yake leo ndio mambo ambayo inaendelea katika hii Kenya yetu, then Kenya is one big scene of crime which must be cordoned off for forensic investigation. Kenya is a big crime of scene. Kwa sababu Gachagua ameongea mambo mengi. Hiyo statement yake aliita Ruto at 4 kwa sababu Ruto alikuwa anafunga miaka 4 kwa presidency leo. Ruto alikuwa anafunga miaka 4 kwa presidency. So Gachagua alikuwa anatoa speech ya ku analyze presidency ya Ruto for the last 4 years. Na ile mambo Gachagua ameongea kuhusu abductions, akatoa list na majina ya watu ambao wamekuwa abducted na mpaka wa leo hawajawahi patikana. Abductions. Gachagua ameuliza maswali ngumu kuhusu kifo cha Raila Amolo Odinga, maswali ambayo inafaa ijibiwe. Rigathi Gachagua ameuliza maswali ngumu kuhusu kifo cha aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Rigathi Gachagua ameuliza maswali mingi kuhusu kifo cha Dr. Mutiso, ambaye Rigathi Gachagua amesema kwamba wale maaskari waliua huyu Dr. Mutiso kwamba wameenda kufichwa Uganda na hii serikali. Rigathi Gachagua ametoa maswali mingi kuhusu visa vya ufisadi ambavyo vinaendelea Kenya hii, visa vya ufisadi, na akataja kashfa mingi za ufisadi, eCitizen, SHA na zingine mingi ambazo zinaendelea kwa sasa. Yaani tunadanganywa na tunyumba affordable housing, tunadanganywa na kastadium pale, tunadanganywa na vitu mzuri kidogo, kumbe kuna vitu mbaya inaendelea Kenya hii. Kuna vitu mbaya inaendelea Kenya hii chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Ruto kwa miaka 4, miaka ambayo imepita 4, maafa yamefanyika Kenya, mambo ambayo hayastahili kufanyika. Watu wamekuwa abducted, watu wameuawa, extrajudicial killing. Watu wengine wamepotea kabisa, hata familia zao hazitawahi kuwaona, hata hazitawahi pata miili zao, hazitawahi pata maiti yao, wamepotea kabisa. Rigathi Gachagua ameuliza maswali mingi. Hate Gachagua or love him, the questions Gachagua ameuliza leo katika statement yake ni maswali ambayo Ruto na Murkomen inafaa wajibu wa Kenya. Ni maswali ambayo Ruto na Murkomen inafaa wajibu wa Kenya. Waambie wa Kenya kwamba hii mambo ambayo Gachagua ameuliza inahitaji majibu. Hawa wanatudanganyanga, oh, Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mkabila. Huyu Gachagua ambaye wanatudanganya ni mkabila ndio ameongea mambo mabaya ambayo yanafanyika katika hii serikali. Sijui kama Gachagua angekuwa hii Kenya saa hizi tungekuwa wapi? Sijui Ruto angefanya nini. Gachagua amekuwa macho ya kuangalia Ruto. Gachagua amekuwa macho ya kuangalia Ruto, so Ruto anaogopa kufanya vitu zingine. Kumbe walikuwa wanamtoa kwa serikali ndio wafanye hizi vitu ambazo wanafanya. Na Gachagua ameongea vitu mingi sana, na tunataka kuuliza Ruto na Murkomen, Ruto na Murkomen, mujibu maswali ambayo Gachagua ameuliza kuhusu mambo ya usalama. Gachagua amesema zile bunduki serikali ilikuwa inadai bunduki zimeibiwa katika police station kule Kikuyu, sijui wapi huku Kiambu. Gachagua anasema hizo bunduki hazikuwa zinaibwa, zilikuwa zinachukuliwa na serikali, zinapewa maguni. Maguni wanatumia saa hizo bunduki. Serikali Murkomen inafaa ajibu hiyo maswali. Wakenya wanataka kujua hii mambo ambayo Gachagua ameongea. Kenyans want to know the truth. Hata kama tunamtuma Ruto nyumbani 2027, ajibu maswali, ajibu maswali.
Gachagua amesema ile hoteli ambayo inaitwa Weston Hotel ndio hoteli ambayo inafanya catering ya events zote za serikali. Events zote za serikali zinafanyiwa Weston Hotel. Gachagua amesema hivyo. Huyu Ruto alitudanganya akichukua uongozi atatengeneza tume ya kuinvestigate state capture. Ruto alitudanganya akichukua uongozi atatengeneza tume ya kuinvestigate state capture. Saa hizi state capture iko juu kuliko vile ilikuwa. Ruto ameteka kila kitu nyara Kenya hii, kila kitu ameteka nyara. Na mimi nataka niseme hivi, hii maswali ambayo Gachagua ameuliza yote kuhusu mauaji, kuhusu visa vya ufisadi, kuhusu mambo ya terrorism, visa zote, vitu zote Gachagua ametaja leo, inafaa Ruto ajibu maswali, ajibu hata kama bado tunangoja kumpeleka nyumbani 2027, aanze kujibu maswali, aache kutudanganya na affordable housing, anatudanganya na stadium, anatudanganya na nini, kumbe kuna vitu zinaendelea. SHA inaporwa, SHA inaporwa, e-Citizen inaporwa, affordable housing inaporwa, kila kitu inaporwa Kenya hii. Tunadanganywa, tunaambiwa uongo. Ruto ile mambo ambayo aliahidi wa Kenya, kila kitu yenye Ruto aliahidi wa Kenya anafanya opposite. Kila kitu yenye aliahidi wa Kenya anafanya opposite. Aliahidi wa Kenya yeye akichukua uongozi, katika uongozi wake hakutakuwa na abduction, hakutakuwa na extrajudicial killing. Amefanya opposite. Chini ya uongozi wake ndio abduction imekuwa juu, chini ya uongozi wake ndio extrajudicial killing imekuwa juu, chini ya uongozi wa Ruto ndio watu wanaishi kwa uoga. People are living in fear under Ruto. Na alitudanganya. Ruto alitudanganya akichukua uongozi atatoa Kenya kwa madeni. Ruto ameweka Kenya kwa madeni mingi. Kwa miaka 4 yeye amekopa 4 trillion kwa miaka 4. Na Uhuru alikopa 6.8 trillion kwa miaka 10. Na Ruto amekopa miaka 4 peke yake amekopa 4 trillion. Hii mambo ambayo Gachagua ameongea leo, mi najua wataanza kusema ni mkabila, ni mkabila, kudivert attention. Msianze kutusitusi Rigathi Gachagua. Address the issues that Gachagua has raised in his speech today. Kenyans want to know. Wakenya wanataka kujua every item that Gachagua has mentioned. Inafaa mujibu maswali. Gachagua ameraise maswali mengi kuhusu kifo cha Raila. Kifo cha Raila. Hiyo maswali Ruto ajibu wa Kenya. Hiyo maswali Ruto ajibu wa Kenya for every single question. Kifo cha mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, Ruto ajibu maswali. Kifo cha Dr. Mutiso, huyo aliuawa juzi, alafu wale walimuua mapolisi wawili, serikali imeenda kuwaficha wapi? Uganda. Mujibu maswali. Na namaliza kwa kusema hivi kwamba wewe Ruto, hata uende ukae kule Naivasha ufanye semina na watu wengine hapo ambao wanakudanganya, hiyo semina haitafanya wewe ukuwe re-elected upate second term. Kenyans have decided, and Ruto, you will go. You will go no matter what you do. Hata ukuwe na risasi, ukuwe na bunduki, ukuwe na nini, hata utumie pesa, hiyo pesa haitakusaidia, risasi haitakusaidia, bunduki haitakusaidia, maguni hawatakusaidia. Lazima utaenda nyumbani 2027. Sisi tunakungoja siku ya kura, tutakutana na wewe siku ya kura, utaona. Asanteni.